Haleluya.
Hallelujah.
Ninashukuru Mungu sana
I thank God the Lord
kuwa mbele yenu, na ninafurahi sababu niko mbele ya Wapentekotiste.
to stand in front of you. And I thank God because I'm in front of Pentecostal
Amen.
Wapentekotiste hawakuwagi kimya.
people. They are not all quiet.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Nina vitu viwili sahihi, nitapenda niimbe tu sababu kuna vitu viwili yenye mimi ninakuwa ninaheshimu ni nyimbo, sababu hazitakoma hata kidogo.
I have two things now I want to sing, because there is two things that I respect. Song, because they will not cease.
Amen.
Ya pili ni neno, sababu shetani hata unajua kuomba namna gani, hautamkimbiza, utamkimbiza ni kwa neno tu.
Second, the word. Because the devil, even if you know how to pray, you'll not make him what? You make it run by the word of God.
Amen.
Tunaimba 275
We sing the song 275.
pale. Ninakumbuka mtumishi wa Mungu
I remember the one man of God
mwenye aliweza kutunga hiyo wimbo,
that he created this song.
jina yake Tambi.
He's called Tambi Munaongo.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sijui David ametoka nje.
David is out.
Yeah, outside.
Inatuambia
It says,
mimi ninataka uongozi wake, sitaki uongozi wangu saa hii.
I want your leader. I don't want your leadership now.
E Mungu mwenye haki, Ninashukuru Mungu
I thank God
sababu nilimwambia,
because I told him,
niliweza kusimama usiku nikaomba,
I stand at night and prayed.
nasema Mungu, message yenyewe niko nayo
I said, Lord, the message I have, if it's for you,
kama ni yako, acha mchungaji Faustin Kibukila asimame wa kwanza kuombea message hii.
let the pastor Faustin to be the first to stand and pray for this message.
Haleluya. Sasa nimeshangaa sana, sikumuita, lakini Mungu sababu aliweza kusikia.
I did not call back God because he heard.
Ninajua jinsi ulikuya haiko ndio vile utarudia.
I believe the way you came, it will not come back the same way.
Na kama unarudia vile ulikuja, haiko kosa yangu.
And if you go back the same way, it's not my fault.
Sababu gani?
Because why?
Saa hii ninatembelea kwa mafuta ya mchungaji wangu Faustin.
Because I'm walking through the anointing of my pastor Faustin.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Na ninashukuru wachungaji na watumishi wote wa kanisa
I thank God, the pastors and the servant of this church,
kwa yote mumeweza kunitendea na kwa yote mtaendelea kunitendea.
for whatever you have done for me. And for whatever you will continue doing for me.
Basi mie
For me,
kazi yangu ilikuwa labda sababu saa nimekula vizuri,
when I just eat very well, I just dream,
mie ninaota ndoto, mke wangu naye aitafsiri, sababu tumekula vizuri sawa watoto wa mfalme.
and my wife has to interpret that song. Because of eating like children, king's daughters.
Kanisa tunawashukuru sana kwa yote mnafanya.
Church, we thank you so much for whatever you are doing.
Mchungaji wangu,
My pastor,
ninakupenda sana na Mungu akubariki sababu umelea kondoo za Mungu vizuri.
I love you so much. And may God bless, because you just keep the sheep of God very well.
Mchungaji Thomason, encadrement yote siku ninafanya hivi, niko na kwala ni Thomason.
The man of God, Thomason. When I just standing, I just go on Thomason.
Ninasema Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Na kwa hivi leo ninapenda kweli ionekane kuwa kanisa la Wapentekotiste halikwake na kimya.
And today, I want to see that this is the church of Pentecost people. They are not quiet.
Nimewaambia nikakuwa na kigugumizi imetoka kwa mchungaji wangu Faustin.
I told you, if I'm just doubting my voice, it comes from my pastor Faustin.
Nikakuwa na nguvu imetoka kwa mchungaji wangu Faustin.
If I have power, it comes from my pastor Faustin.
Aombe pale nisishindwe.
Let him pray that I not fail.
Amina.
Amen.
Ninataka kusema leo juu ya mfungwa asiyekuwa na hatia.
I want to talk about a slave who doesn't have a fault.
Mfransa wanasema un prisonnier innocent.
A prison, innocent prison.
Ninawaza un prisonnier innocent.
A prison who is innocent.
Sijui kama mliwahi kuona mfungwa mwenye kweli anafungwa sababu na hana makosa.
I don't know if you've ever seen someone who doesn't have fault is in prison.
Sijui kama mliwahi kuwaona.
Have you seen someone who is in prison without fault?
Mie nimewaona mara pili Kampala.
I saw them in Kampala twice.
Kulikuwa na mwimbaji wetu mzuri anapiga nzenzi.
We had a good singer. He just played guitar.
Sasa yeye alienda kutembelea fasi mubaya,
He went to visit a bad place
fasi ya watu walikuwa wanavuta bangi.
where people are taking drug.
Na polisi iko anatafuta watu ya bangi.
And the police is looking for those drug people.
Saa ilizunguka, walizunguka pale na yeye iko pale.
When they just turned around there, and he was also there.
Hawezi kusema mimi niko mwimbaji.
You can say, no, I'm a singer.
Unakutaniwa.
You may have been met.
Haleluya.
Amen.
Ndio balimkamata miezi 4 mu prison ba.
They took him 4 months in prison.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa amefanya makosa.
Did he do wrong things?
Yeye ile tu iko anapita na iko anareve na wapolisi wanafika wanamkamata.
He just passing and distracting, the police has taken him.
Na hii imekuwa fasi nyingi sana.
And this is many places.
Na ndio maana wanawaambiaka ukaona fasi kwenye kuko fujo, we uone kwa mbali, sababu usikuye ukamatwe pale.
That's what they tell you. If you see where there is noise, see from far, because you should not be taken from there.
Na kwetu Afrika kwenye hakuna hata sheria.
I was in Africa, where there is no laws.
Mie leo niko hapa mie Shangwe, lakini kama nilifanya makosa kule huko watanitelefonia sasa babako walisha kumkamata,
I'm here with mission today. But if I did fault, they said, oh, your father has been taken
japokuwa yeye hakufanya makosa, lakini mie mtoto wake mwenyewe nilifanya makosa, niko huku na hivi kule hakuna sheria, mbuzi zitatoka, kila kitu yote itatoka.
when he did not do any fault. But me, his son who did a wrong thing, I'm here. And there is no law. The goats will be taken. Everything they will take away.
Baba yangu atakuwa amefanya kosa gani?
What did my father did wrong?
Kanisa la Mungu, Baba yangu atakuwa amefanya kosa gani?
The Church of God. What did my father did wrong?
Basi mchungaji wangu usichoke,
My pastor, don't be tired.
nitakuomba tu usimame unisomee kitabu ya Marko.
I will ask you to stand up and to read for me the book of Mark.
Nilisahau linete baba.
I forgot my glass.
Marko sura yake ya 11,
Mark chapter 11.
tuanze pale na sura yake ya kwanza hadi 10, mbio mbio pale baba.
Let us start it from verse 1 to 10.
Some katika jina la Yesu Kristo, Injili ya Marko sura 11 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Amen.
Biblia inasema hivi: hata walipokaribia Yerusalemu karibu na Bethfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake.
The Bible says,
Akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtamuona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamuhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu.
Amina.
Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani.
Amina.
Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. 10. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Prisonnier innocent.
An innocent prisoner.
Huyu tunasikia habari mfaso mbili pale.
We heard the news in two ways.
Ya kwanza, mwanapunda amefungwa.
The first one, a young donkey tied.
Ya pili, Yesu anatuma wa mitume wake.
The second one, Jesus sending his disciples.
Ndio pale kwenye niko.
That's where I am.
Ule mwanapunda, sijui kama wateolojia wako hapa kama walijua juu ya nini ule mwanapunda alifungwa.
The young donkey, I don't tell you why that young donkey was tied there.
Nilipima kusoma pale, hawakuniambia kama alifanya makosa gani.
I tried to look and see what fault he did.
Lakini Yesu alijua kama mwanapunda amefungwa,
But Jesus knew that that young dog was tied.
akasema sasa pale kuna mwanapunda anafungwa.
And he said, there is a young dog tied.
Alikamata wa mitume wawili, anasema mwende pale mkutane mwanapunda aliyefungwa, mwenye atawauliza nani mwenye anawatuma, museme Bwana ana haja naye.
And he sent two disciples, and he told them, go there, meet that young donkey who is tied. The one who will ask you, who sent you, he said that God needs it.
Amina. Kanisa la Mungu, sijui kama mnasikia hii
The Church of God. I don't know how you are listening to this.
kitu yote hauwezi tena ukaogope.
Everything you cannot fear, because
Sababu gani? Kama Yesu anasema weye ninakufungua, nani mwenye atafunga tena?
if God, Jesus say, I'm tying you, who can tie you again?
Wewe uko kwa gereza.
You are in prison.
Basi Premier Minister wa Canada akuye kukukamata mchungaji,
If the Prime Minister of Canada, he came to take you, pastor,
sasa huko tena mwenyewe atakuzuia hapa.
who can forbid you again?
Hata huko FBI, hata huko security ya namna gani, lakini president amesha kukukamata, unakuwa huru sasa.
If you are FBI, if you are what kind of security, if the president just hold you, you are free.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mwana punda anafungwa.
That young dog is tied.
Wengine wanapita wako wanamzunguluka wanamchekelea.
Otherwise, they are just passing then laughing to him.
Huyu alifungwa namna gani?
What? How can this person be tied?
Alifungwa juu ya nini?
What is the reason to be tied?
Iko mwenye makosa.
He's in fault.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe unaweza kuwa ndani ya kanisa, unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa bishop, unaweza kuwa mwamini na haujue kama unafungwa.
And you can be inside the church. You can be a pastor. You can be a bishop. You can be a teacher. And you don't know that you are tied.
Ulifungwa sio wewe ulifanya makosa, lakini kuna watu walifanya makosa na wewe unafungwa.
You are being tied, you are not in fault. But there are big people wrong and you are being tied.
Haleluya.
Hallelujah.
Na leo ile vifungo yote ndio inaomba tukate.
And all those bondage has been to be cut today.
Nilikuwa ninawaza kama kuko mafungo tu ya Afrika,
I was thinking, if there is just prison in Africa,
Kanada huku tena hakuna mafungo.
in Canada there is no fasting.
Lakini nimekuja kuona kama huku ndio kwenye mafungo ya sana iko.
This is where the fasting needs.
Kule tulikuwa tunafunga juu ya kukosa vishusha.
There we are fasting because we lack vegetables.
Haleluya.
Hallelujah.
Mateso yenye kwa Uganda, utakamata juma unaenda ku Prayer Mountain.
The suffering that is in Uganda. You take 1 week to go to Prayer Mountain.
Si wakongole Mungu tushushie mvula vishusha vikomale hapa.
Oh Lord, bring it with rain so you can have vegetables.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile ndio ilikuwa mafungo.
That was the fasting.
Bo sasa nimefika hapa, nimeona tena ndafungia nini?
When I came here, I saw, what am I fasting for?
Nani tena atanisimamia seme loyer imeisha juu ile ndio hatari Uganda.
Who will stand again that your rent is over?
Lakini kumbe kuna mafungo ingine.
But there is a kind of fasting.
Acha nitarudia nyuma.
I will go back.
Mwana punda huyu alikuwa innocent, lakini Yesu alimuona.
The young donkey, he was innocent, but Jesus saw him.
Wewe unaweza kuwa na ile, lakini Yesu saa hii anakuona.
You can be, but Jesus is seeing you.
Na wakati Yesu atakutia kwa mkono, hakuna mwenyewe ataweza kumstopea.
And when Jesus will put a hand upon you, no one will stop him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa prisonnier.
Prisoners.
Nuhu.
No.
Nuhu ndiye alikuwa ndugu yake na Abraham.
No
Kuzee yake ni nani? Ni Noa.
was not Lot.
Ni Loti ule.
Lot.
Sasa niko nasema juu ya Noa.
Now I'm talking about Noah.
Noa si ndio mke wake aligeuka chumvi?
Is no ni Lot.
Ni nani? Ni Loti? Ah, asante sana. Mko mnafuata wadugu.
Thank you. You have to follow very well.
Mimi niko mwalimu.
I'm a teacher.
Loti huyu
Lot,
anatoka mwake, Mungu anamwambia, anamtumia wa malaika.
he just left his house. God sent the angels
Aha, hapa tunataka kuchoma hapa.
who want to burn this city.
Loti ametoka na mke wake na watoto, anaenda.
Lot left, and his wife and his children. He just left.
Mama sababu alikuwa anafungwa,
Because he was bound,
anasema tena, hey, ule kwenye aligeukia vile bakia.
he said, oh, where he was standing,
Loti ameenda amefikiria yuko na watoto.
she left. Lot left and thinking that he has children, has two daughters.
Si alikuwa na wabinti wake wawili. Anaenda.
He went.
Biblia inasema walikuwa sijui kama ni kafasi gani pale.
The Bible says, I don't know what kind of place they were, those kids.
Wale watoto wenyewe Loti aliwazia niko ninaenda na watoto, niko naenda na binti zangu.
Lord think I'm going with my kids, I'm going with my daughters.
Kitu gani ilitokea?
What came?
Tuzale na huyu baba yetu.
Let us have children with our father.
Haleluya. Wale walikuwa ni watoto, siwezi kusema hata kama ni wanamke.
Were they children or women?
Walikuwa ni watoto wale mama.
Are they kids?
Walikuwa ni watoto mama Jeni.
They were kids.
Iko na watoto.
He has children.
Lakini watoto wanasema tuzale na baba yetu.
But the daughter said, let us have children with our father.
Sasa hatari ilienda kukua, hao watoto wote wenyewe walizaliwa mwa hii kizazi
Now the problem came. All these children that have been born in this generation,
ndio waliita wa Moabu.
that have been called Moabites.
Wale wote walilaaniwa.
All those have been cast.
Hawakujua kwenye kosa ilitokaka, lakini vizazi na vizazi walienda wanalaaniwa.
They didn't know where this problem came. But generation after generation were being cast.
Wale wa Moabu makosa gani walikuwa wamefanya?
This Moabite, what problem they did?
Waliteseka sababu ya wazazi wao.
They have been troubled because of their ancestors.
Na si leo kuna wazazi wetu ambao walifanya makosa, walikuwa wengine wakitambikia mizimu,
And as today, they are our parents who did fall. Others have been worshiping idols.
na mwa ile hali wanatupatia hata ile majina yao vile.
And in those ways, they just give us our name, those names.
Haleluya! Wewe njoo vumilia, Ule vumilia atavumiliaka ni mateso, hakuna kitu ingine hadi mwisho.
You are Vumilia. This Vumilia, she will go through trouble until the end.
Kama unataka patia mtoto wako jina, bana, usome kwanza Biblia, usome maandiko mzuri.
If you want to give the name to your kids, read first the scriptures.
Unaenda kupatia mtoto ase yeye ndio Masumbuko na unamleta hapa pamuombe, mubariki Masumbuko, utasumbuka.
Pray for suffering, you will suffer until you die.
Wazazi wanaenda kufunga wa innocent.
Parents just bound you, they're innocent.
Mateso.
Problems.
Hey, unakosa jina.
Did you lack a name to give?
Hata na mimi ile jina yangu ya jahili nilikataka katika jina la Yesu.
I refuse my name in Jesus' name.
Hata mnaniita moyo, lakini nilishaka kuiombea na kuvunja ile vifungo yote.
Even if you call on the body, I just pray for that name and the curse is going to bondage.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kukua unafikiria wewe haufungwe, lakini ulifungwaka zamani.
You can think you are free, but you have been bound before.
Wamoabu hawakujua kama walilaaniwa, kama walifungwaka.
Moabites, they didn't know that your castle would have been bound.
Na sisi tunaweza kukaa tunawaza kama hatufungwe, lakini tunafungwa.
And for us, you can sit and think that you are not bound. But you are bound.
Watoto wa Mungu, ninataka kuambia
Children of God, I want to tell you,
leo ni siku yetu.
today is our day.
Tunaweza kufikiria hivi tumetoka Afrika na tumefika hapa, hapa.
We can think, because we left Africa and we are in Canada.
Ninapenda Sweden sana njoo. Ni fasi kwenye nilizoea, sasa niliwaza kama niko tena Sweden.
I thought we are going in Sweden again. Sweden.
Tunaweza kuwa tuko hapa Canada.
We can think we are here in Canada.
Wewe unafikiria tu kama sasa yangu yote imeisha.
You think everything now is over.
Mimi nataka kuwaambia hapa wenyewe walitutangulia nao wametutia mu prison.
But I want to tell you, the one who came before, they put that in prison.
Haleluya.
Hallelujah.
Wenyewe walitutangulia Canada, Freddy, wametutia mu prison.
Those who came in front of Freddy, they put that in prison.
Prison gani?
What kind of prison?
Sijui kama wao walikuwa kila siku wakilewa wapige wabibi yao.
I don't know if everything they have beaten their wives.
Sijui kama walikuwa wakilewa wapige watoto wao.
I don't know they have beaten their kids.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui.
I don't know.
Na pale sasa Canada inafunga shauri.
Now Canada took the decision.
Inakutana na wabibi na wabibi wenyewe na wanaka hapa ndio tutatia kusosiale hapa.
It just met those women as this is going to put this.
Hapa ndio wenyewe wataenda kufanya kazi yote hapa.
These, they will do the work very well work.
Wamama mnatoka Afrika.
The women who come from Africa, when you come from Africa, unaenda kwa they meet those problems.
Sasa tunatoka Afrika, unaenda kukutana na zile hatari pale. Ndio wanaanza kukuambia Canada hakuna hako mwanaume huko.
They start telling you, Canada, there is no man here.
Nyie wamama ndio wenye kitu.
You women now, they are the ruler.
Nyie watoto ndio wenye kitu.
You children, you are the owner of this country.
Ni kifungo kama hamjui.
It's a bondage if you don't know.
Haleluya. Na inatubidi tuombe Mungu sababu sisi ambao tumeokoka tuende na maandiko tu.
Hallelujah. You will have to pray because we have to go with the scriptures.
Bwana atabakia Bwana, bibi atabakia bibi, na mtoto atabakia mtoto wa ndugu wana wenyewe.
Husband will remain husband. Woman will remain woman. And the children will remain a child. Hallelujah.
Lakini tunaenda mkifungo ya wenyewe walitutangulia.
But you have to go and bondage those who preceded.
Hatukujua wapi walikuwa wanavutia bangi hapo kusudi wapiga.
They don't know where they are taking their drugs so that they can take these decisions.
Lakini sie wote tunaanza toka Afrika.
But all what come from Africa,
Wanaanza kutuambia kule mtakutana na wakasa.
they are going to meet the counselors there.
Utasukula masani.
You're going to wash this.
Uko na turu yako.
You have your truth.
Uko na unaona?
You see,
Si tunaiona ni normal.
we see that is that normal.
Lakini nitawaambia ndani ya maandiko ile kazi ambayo sisi tunataka kufanya ya wabibi, Biblia inasema les efféminés n'hériteront jamais le royaume des cieux.
But if you tell in the scriptures, this is the work of women. The Bible says, those do not inherit the kingdom of heaven.
We bibi yangu, sasa unataka nipotee, unaacha kazi zako, aseme naiachia bwanangu, naenda kwanza kupanga kwa hoteli siku mbili.
My wife, if you want me to be lost, you leave your work and say you are going to fast the hotel today.
Huko mkifungo.
You are in bondage.
Haleluya.
Hallelujah.
Inatubidi tutoke mkifungo.
We have to live in this bondage.
Njoo unaenda kuona huko miaka na miaka Canada.
That's why you see you are years and years in Canada.
Wengine wiko wanaendelea.
Other people are going ahead.
Wewe pesa unapata, wewe ndio tu unagonjeshaka tu telane.
You get money. You just sick every time.
Wewe ndio tu unakuwa na Pasi sijue za modele gani.
You have only men, you sing, you wasting your money.
Wengine wako wanaendelea, lakini wewe ulishaka kufungwa zamani.
Other people, they are going ahead, but you are still in bondage.
Ni kusema tunaweza kuwa hapa na tujue kama tunafungwa.
That means you can be here, and we don't know that we are bound.
Kama vile niliwaambia, sie ukishasikia tu mganga anakusimamia kunyumba, nipe zangu.
As we said, if you see the Ugandan coming to your door,
Kesho nitaenda kumulima kabisa, hii haiko tena maisha hii.
tomorrow I have to go to the mountain, this is not life again.
Haleluya.
Hallelujah.
Ai. Wakura watafika.
If they come,
Hauna hata visa tu vya kulipa.
you don't have 300 to pay.
Ni kumulima tu.
You have to go to the mountain.
Alors kumbe na tukifika hapa na tujue kama hapa njo tena zaidi kushindia kule.
Now there, if you reach here, this is now more than where we were.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Unaona leo nchi za Afrika,
You see the African countries.
ulisikia namona Umoja wa Mataifa ulisema
You heard how the UNHCR said,
asema Uganda isipoitika homosexualite batakata msaada yote.
if Uganda doesn't accept the homosexuality, they will cut their aid.
Lakini nilifurahi na Uganda, iliwaambia kama hatutabadilisha mila zetu juu yenu, ukibeba mkate yote na sie wanduku, Kanada haitaacha tupoteze mila yetu.
But I was happy with Uganda. We will not change our cultures because of you. You cut everything. And us, Canada will not make, will not lose our cultures.
Kanada haitaacha tutoke pembeni ya maandiko, tutabakiaka tu ku maandiko.
Canada will not let we go away of our scriptures. We will stay on scriptures.
Na kama hamjue Tomasone Pastor Kibukila, siku moja tutafungwa tu hapo.
And if you don't know, one day we'll be put in prison because of what?
Sababu gani? Tutakuwa obligé kusema tu vérité, na ile vérité hapa ba sociale hawataitika.
We will say the truth, and the truth of this, they will not accept it.
Ile ndio kweli.
That's the truth.
Na kama hatutasema kweli,
And if you not speak the truth,
Yesu anawatuma wale wa mitume wale.
Jesus is sending those disciples.
Mwenye atawaambia, mwenye atawauliza
If someone asks you,
hii inaenda wapi, museme kweli, Bwana ana haja naye.
where does this go? Tell it the truth. The Lord needs it.
Sema amen.
Say amen.
Na sie tutaenda kusema kweli.
And we will go and speak the truth.
Kama mimi siwaambie kweli, nani mwenye ataisema?
If I'm not telling you the truth, who will tell it?
Kama watumishi wa Mungu hawaambie kweli, mnawaza Yesu mtamuona hivi na macho tena?
If the man of God does not tell the truth, you think Jesus will see it on the eyes?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtaona Yesu na macho.
Will you see Jesus with the eyes?
Mwenye atamuonelea pastor, mwenye atamuonelea evangelist, kazi yake hataonaka tena Yesu na macho.
If somebody will speak about pastor, if they will say the evangelist, he will not see Jesus again.
Yesu amesha kututumia wale na wale waseme kweli.
Jesus has just sent us, and they should speak the truth.
Pastor, tutalea kanisa mu kweli.
Pastor going to keep the church in truth.
Kama ni kufungwa tufungwe,
If it be put in prison, put in prison.
lakini kweli itabaki kweli.
But the truth will remain truth.
Basi watoto ndani ya nyumba hiyo ni kwetu foto.
Children, inside the house, I just be like an image.
Mtoto afike saa yenyewe anataka
The kids have to enter the house the time he wants.
na nini, nyamaza tu hivi.
Just keep quiet like this.
Biblia nasema usimunyime mtoto fimbo.
That don't prevent a beating to our kids.
Mie siko pale kabisa.
I'm not there with him.
Ile kusema ni nyamaze sababu niko Canada.
That to say, I keep quiet because Canada is for kids, that is wrong.
Canada ni ya watoto bongo. Canada ni mbinguni.
Is Canada heaven?
Inabidi tufunguliwe.
We have to be set free.
Kama hatuwezi kufunguliwa,
If you cannot be set free,
papa, ni kweli tu ndio inaweza kuacha tukue nini?
it's only the truth that can set us free.
Hakuna kitu kingine.
There is no other thing.
Leo ni siku yetu ya mzuri.
Today, this is our good day.
Hata unaweza kuanza kusema.